Mbunge wa jimbo la Handeni mjini mkoani Tanga, Reuben Kwagilwa, amewataka askari wa wanyamapori wanaofuatilia mwenendo wa tembo waliopo katika wilaya hiyo kutoa taarifa kwa wananchi ni jinsi gani wataweza kujihadhari wakiwepo katika shughuli zao. Ameyasema hayo wakati akitoa pole kwa madiwani wa kata ya Kwediyamba na Malenzi kutokana na vifo vya watu wawili waliouawa na tembo hao ambao wameendelea kuwepo katika kata hizo.
Rai yangu ambao nataka ni wape wenzetu wa mali asili na ambao wameweka kambi hapa baada ya kuwa wameitwa na mkuu wa wilaya ni kwamba wanatakiwa watembee na wapokee taarifa kutoka kwa wananchi. Mimi kwa kushirikiana na madiwani wenzangu tunaendelea kuwapa elimu wananchi wetu ili kwamba wanapowaona wanyama hao kwanza wakae nao mbali, maana wengine unakuta anakimbilia kupiga self, na wasifanye hivyo, wasifanye hivyo. Na tunawasisitiza wakiwaona wanyama hao haraka sana watoe taarifa kwenye ngazi za mamlaka zinazohusika.
Madiwani wa kata hizo Omari Sebo na Shabani Kitombo wamesema wananchi wao wamekuwa na hofu kwa kuogopa kwenda katika shughuli zao za kila siku, hivyo serikali ichukue hatua kuweza kuwadhibiti tembo hao.
Yaani sasa hivi katika halmashauri ya mji hatuna amani kabisa kwa ajili ya hawa tembo. Na mpaka sasa hivi yani hali halisi ni kwamba amani imetoweka kabisa. Yaani watu hata kwenda shambani wanaogopa kwa ajili ya wale tembo. Mpaka sasa hivi hatujaona utekelezaji wa aina yoyote.
Vyombo vya kiusalama. Tembo hizi mpaka sasa hivi bado hazijaondoka kwenye kata hii, zinazunguka huku na kule. Kwa hiyo watu wanashindwa kufanya kazi, shughuli za kimaendeleo zimekufa. Kwa hiyo ikiwezekana sasa, kwa sababu wataalamu wa wanyamapori wapo, waje huku kwenye kata ya Malezi ili waweze kuangalia hawa tembo na ikiwezekana wawafukuze.
Nao baadhi ya wananchi wameiomba serikali isikae kimya, hasa katika kushughulikia swala hilo, kwani wanapata hofu endapo wakiendelea katika shughuli zao.
Kila mtu sasa hivi anachukua taharuki kwamba naweza nikapita njia nikachelewa kidogo mahali nikapata shida. Kwa hiyo nafikiri serikali ijaribu kuliangalia kwa namna ya kwa upande wa pili, hasa watu wa maliasili, kwa sababu hili tukio ni hatari. Kwa hiyo wasiache watu waendelee kudhurika.
Afisa wa wanyamapori Handeni Idi Mbaruku amesema tembo hao wametoka katika ranchi ya Mzera, Mkomazi na Simanjiro, ila amewatoa hofu wananchi wasiwe na taharuki, bado wanaendelea kuwafukuza tembo hao.
Zoezi la kwanza, mara nyingi wanakuwa wanakuja makazi yao mara nyingi yanakotokea ni Mzeli pale kwenye zile ranchi, kwenye lile pori kubwa lile ndio wameweka kambi pale. Sasa inapotokea baadaye, kwa sababu sasa hivi wamekuwa wengi, hawasumbuliwi, kwa hiyo wanakuwa wanazagaa. Ni mazoezi ya mara kwa mara. Na pale nako wanatoka sehemu mbili, kuna ambao wanatokea Mkomazi, wanavuka ile Mkomazi National Park wanakuja huku, na kuna wengine wanatokea Simanjiro huku Game Controlled Area. Kwa hiyo ndio huwa wanasambaa baadaye wanakuja huku, sababu pale kuna kichaka kikubwa sana.
Mpaka sasa haijulikani idadi kamili ya tembo waliopo, ila kwa mara ya kwanza Aprili 18 mwaka huu tembo mmoja ndiyo alionekana katika kata ya Msasa na baadaye kuonekana katika kata ya Katanga, Vibaoni, Malenzi na Kwediamba, hali iliyopelekea changamoto kwa wananchi kuishi kwa hofu. Mimi ni Dominic Maro, Mwambela Online TV.